COVID is real. It's a serious disease. It's shaken the world and is now in Tanzania. So we must take it very seriously. We at Randgold Now Barrick, we have the experience of standing by our partner host countries. And we want to invite everyone not to stop working, not to be scared, to continue delivering on our economic promises in the country. We've already, around our communities, we've established washing stations, and we intend, on top of this donation today, to mobilize our contractors. I'm talking under the control of our leader, the Minister Biteko. We'll organize the contractors also to help the government in the fight against this COVID.
Nchi yetu inapitia katika mtihani mkubwa. Kama nchi zote duniani ziko katika matatizo hayo hayo, na sisi tumepata matatizo hayo ya maradhi mabaya ya corona. Lakini nichukue nafasi hii kumpongeza sana rais wetu John Pombe Magufuli. Ametuongoza katika matatizo haya kwa nidhamu kubwa, kwa ufanisi mkubwa, kwa busara na kwa hekima, na kutuepusha kuwa na taharuki kama tulizoziona katika nchi zingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikupongeze na wewe kwa kuongoza kamati hii ambayo imefanya kazi kubwa sana katika kukabili maambukizi ya ugonjwa huu mbaya wa corona. Pia nimpongeze Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa kazi nzuri, na katika kusaidia kwa upande wangu ili kwa namna moja au nyingine niongeze nguvu katika mapambano haya. Mimi kama Rostam Aziz ninajitolea shilingi bilioni 1.
Tunaishukuru serikali kwa ujumla kwa kuhakikisha kwamba inaendelea kutupa uongozi mzuri katika maeneo mbalimbali ambayo yanasaidia katika kutoa mwelekeo wa kupambana na hili tatizo la corona. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama kampuni ya Taifa Gas, kampuni yetu ni kampuni ya huduma. Tutaendelea kujitahidi katika kipindi hiki ambacho kuna shida nyingi ambazo zinalikabili taifa, kuhakikisha kwamba huduma zetu zinawafikia wananchi kila pale inapowezekana, kwa kuhakikisha tunawalinda wafanyakazi wetu vizuri na kuhakikisha kwamba wale watu wote walioko kwenye mlolongo wa kuhitaji huduma zetu wanalindwa na wanaweza wakahudumiwa vizuri.
It's a great honor to be here. We are pleased to support the government in preventing COVID-19. As an ICT company, we provide 3 video conferencing systems already deployed in major meeting rooms to support the government leaders in sharing information from point to point instantly, without any physical contact, and to monitor and control situation which happened in the front line without any delay. We also provide 6 thermal imaging temperature monitoring systems, which will be deployed in major transportation junctions to ensure large-scale, fast, and precise temperature measurement and automatic alarming. This will help government officials to minimize the risk of infection by manual operations.
Your Excellency, enough has been said about this disease which has inflicted the whole world. We have to come together in good and bad days. Until this COVID-19 is defeated, we'll stand by you. We'll stand by your government. We'll stand by the people of Tanzania Because we are together. Tupo pamoja. Puma Energy Tanzania, we will start today with a pledge of 50,000 liters of fuel to support all the activities government will embark on, from ambulances, government vehicles, and a lot of other activities that we know that you have to embark on as a government to defeat this COVID-19.
Kwetu sisi Wanaazaki, janga hili limemgusa kila mmoja wetu kwa namna moja au nyingine. Moja kwa moja naomba nishukuru sana uongozi wa nchi yetu chini ya Rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli kwa kutoa uongozi makini, mahiri, na ofisi yako Waziri Mkuu kwa kuweza kufanya uratibu wa nchi nzima katika kupambana na hili janga, lakini pia kwa Wizara ya Afya kwa kutoa taarifa zilizo sahihi ambazo sisi zimetuwezesha kufikia wananchi wengi zaidi na walioko pembezoni, kuhakikisha kila mwananchi anawajibika kwa namna moja au nyingine. Tunaleta mchango wetu wa fedha takriban shilingi milioni 79, na tunaahidi kuendelea kusikiliza yale yote ambayo serikali itataka tuyafanye. Tuko tayari kuendelea kutoa uzoefu wetu na kutoa nguvu kazi kutoka kwenye sekta yetu iweze kusaidia jitihada za serikali katika kupambana.